Naam, tuungane na mwandishi wetu wa spoti Emmanuel Wabomba na mengi kutoka viwanjani.
Katika kaunti ya Kisumu, shule ya wasichana ya Huma imeandika historia kwa kushinda ubingwa wa magongo kwa mara ya kwanza. Ushindi huu si tu ni fahari kwa timu hiyo, bali pia ni kipimo cha juhudi zao na bidii ya wachezaji. Walioshinda Kisumu Girls kwa bao 1-0 na sasa wapo kundi A wakitarajia kushiriki mashindano ya kitaifa Mombasa mwezi Aprili, kisha Afrika Mashariki huko Nakuru mwezi Agosti.
Tukianza tulikuwa tumeanza na hata tu kujua hata kuna hizi skills zinaitwa slapping, pushing na kuhit. Hatukuwa tunajua anything. Sisi tulikuwa tunaambiwa tu, kocha alianza kututrain alikuwa anatuambia unaua. Hakuna cha kusijui hit ama slap. Pia nimejifunza mingi kutoka kwa coach wetu. Vile tunaenda Migori, tunatarajia kufika East Africa. Tunaambia shule kama Nyamira, Ng'iya, tunakuja, tumejitayarisha.
I'm Vivian Hayesi. I'm the captain of this team. Our first match tulicheza na Sinyolo Girls. They beat us 25-0, but venye tulicheza nao in the counties, we beat them 1-0 and we are so happy. Tukakutana na Kisumu Girls pia tukawapiga. The first match walitupiga, but ilitufanya tukafeel uchungu, tukasema ni lazima tuwapige ndo tuonyeshe watu wenye walisema hatuwezi tunaweza, na that's the way tumefika regional.
They've come from far, but they've been having a lot of challenges, but we've been able to move through them. Thank God that we are moving on to the regionals in Migori.
We prepare to go to Migori for the regionals. We've put so much effort and we believe we are ready.
Tumejitayarisha, tuko sure tunaweza.
Kwa upande mwingine, shule ya wavulana ya St. Joseph Nyabondo imeibuka mabingwa wa raga ya kaunti ya Kisumu baada ya miaka 11. Timu hii yenye wachezaji 15 kila upande iliwatoa Maseno kwenye nusu fainali kabla ya kuwashinda Otieno Oyoo kwenye fainali. Wakiwa kundi A pamoja na Kisii, Gekano na Rapogi, sasa wanajiandaa kwa mashindano ya Nyanza yatakayofanyika Migori.
The Titans team is a team to watch, and we take a game at a time, one game at a time. We are now preparing for the regional ball games in Migori. Remember the last time Nyabondo High School won the county games and won the trophy was in 2014. We have always been in the regionals, but as runners-up because of hosting purposes or defending champs. This time round, we have carried the trophy after beating Otieno Yo, who played the finals with us. Again, it is good to prepare well because we are okay tactfully and technically the boys are okay. We are heading to Migori for a win.
Technically, we won our counties matches. We forced them to lose. That was the tactics our coaches gave us. It was not an easy journey. It was through tough training.
We are heading to Migori for a win. And our rallying call is kunywa supu ya pweza kule Mombasa.